E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na wadau wameweza kumchana Zuchu. Naona watu wengi wanamchana sana Zuchu hapa kuhusiana na viatu ambavyo amevivaa. Watu wanasema, hebu kwanza niambie hapo kwenye comment section, ni kweli viatu ambavyo Zuchu kavivaa kidogo hawezi kuvitembelea? Watu wengi wanaongea hivyo kwamba bwana, viatu ambavyo Zuchu kavivaa hawezi kuvitembelea, yaani ni kama vinamshinda, ni kama hawezi havimudu katika swala zima la kuvitembelea. Kwa hivyo watu wanamwambia kwamba Zuchu, wakati mwingine tafuta viatu vifupi na sio viatu virefu cause hauwezi kuvitembelea. Hebu niambie hapo kwenye comment section, ni kweli ukimwangalia Zuchu hivyo viatu ni hawezi kuvitembelea? Cause maoni mengi ya watu wanazungumza hivyo. Sasa hebu niambie wewe hapo kwenye comment section, hawezi kuvitembelea au anaweza? Huyu akaja akasema kwamba Zuchu viatu virefu huwezi mama. Yakasema pia kwamba alafu jamani, mseme mnamvalisha viatu virefu Zuchu. Yakasema pia kwamba anasemaje my girl. Yakasema kwamba Zuchu wangu, kwa sababu kwamba huyu mtoto msimvalishe viatu virefu jamani, anatembea kama anafunza miguuni, avae viatu simple shoes ambavyo ni classic. Mzanzibari gani huyo asiyeweza kuvaa viatu virefu? So unaweza kuona hapo watu wanamchana Zuchu kwamba Mzanzibari gani asiyeweza kutembelea viatu virefu? Anatembea kama anafunza miguuni. Da, ila watu jamani ni vituko kweli kweli. Kwa sasa kwamba Queen yakasema pia kwamba kwani viatu vinambana, kwa hiyo emoji za kushangaa. So huyu hapa anauliza kwamba ina maana Zuchu viatu vinambana cause anavyotembea ni kama. Yakasema kwamba we love you so much Zuchu. Yakasema pia kwamba akiwa kwao anavaa kiheshima, lakini huku kashatu dharau. Watu wengine pia wanazungumzia sana hilo kwamba uti Zuchu akiendaga Zanzibar anavaga vizuri kiheshima na nini, lakini huku bara akijaga anavaga kwa kujiachia. So huyu hapa anasema kwamba ni kama anatudharau kwamba bwana akiwa kwao anavaa kiheshima ila akiwa huku anatudharau kweli kweli. Na huyu akaanza kwamba I love you so much Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu kaza tena ukaze. Wachawi wakiona hivyo roho zao zinazidi kuwauma zaidi na zaidi. Anasema kwamba wapoteze, anasema kwamba kaza ili wapoteze hiyo nafasi, Mungu azidi kukusimamia. Na huyu akaja akasema kwamba sina cha kusema zaidi ya dua, Allah kuzidishia riziki, Zuchu akulinde na husida za wanadamu. Akasema kwamba bi wangu nachojua mimi ni kukupenda tu. Akasema pia kwamba hili jina King'ang'a lilitoka wapi jamani, kabla ya kukomenti kuhusu gauni la redi. Akasema kwamba keep shining my baby girl. Our queen Zuchu, dada yetu tunakupenda. Fly high baby girl, bora wa enjoy. Akasema kwamba go mama, more big deals coming. Huyu akaja akasema kwamba viatu virefu Zuchu haviwezi kabisa. Shida ni hivyo viatu virefu, lakini kila kitu watu wanaona kiko perfect. Mamake pia Zuchu ambaye ni Khadija Kopa amekuja hapa na kuweka ma emoji ya makopa kama yote. Ana comment sana bwana kwa mwanae sasa hivi Khadija Kopa. By the way, tuko kwa Good People Gang hapa. Yeye akaja akasema anasema kwamba kiukweli Zuchu ana upendo sana, kwa sababu kwamba Zuchu amependeza. Anasema kwamba naomba umependeza, naomba hilo gauni. Yakasema pia kwamba I love you so much baby girl, number one queen always on top Zuchu. Yakasema pia kwamba nasemaje, anasema kwamba dunia iko tofauti na wewe, lakini moyo wako, anasema kwamba moyo wako utashinda at least the way unavyo collaborate na kila mmoja. I love you so much. Sawa kwamba I love you from Uganda. Watu wote ambao wako against na wewe watafeli katika maisha yao, especially Esma Platnumz na maisha yake yote ana pretend.
Lakini anasema kwamba lakini unahitaji mwanaume kama Diamond Platnumz katika kwamba unahitaji mwanaume kama Diamond Platnumz katika maisha yako. Anasema kwamba though sometimes anaonesha uoga kwa sababu ya mama yake, lakini yule jamaa anakupenda na anakuhitaji sana wewe. Anasema kwamba the fact kwamba wewe sio mchepuko kama walivyo wengine, wewe ndo main, endelea kumcontrol huyo jamaa. Anasema kwamba anajua chuki zitakuja, lakini wewe ni bora na kila siku unazidi kung'ara Zuchu. Anasema kwamba mimi niko na wewe mpaka utakapowin. Akaweka emoji za makopa. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu hata kama anapigwa vita na watu na nini, lakini anamhitaji mtu kama Diamond Platnumz katika maisha yake. Japo huyu hapa anasema Esma Platnumz hasapoti hilo, ana pretend. Yakasa kwamba mimi nampenda huyu dada jamani, Zuchu ana heshima mno mashallah. Yakasa pia kwamba anapendwa kwamba unaona kwamba unaopendwa na mimi Queen, sijui maana gani au alikuwa anaonyesha kwamba unapendwa na mimi Queen, kwa sababu kwamba Queen Zuchu, GPG's president, amependeza sana, the queen herself Zuchu looking like $1 billion. Kasa kwamba kazuri kenyewe, go girl. Yakasa kwamba Zuchu, Zuchu wetu. Anasema beautiful my lovely Zuchu, uko juu sana, umependeza sana mama. The game not the game. Huyu akaja akasema pia kwamba Queen mwenyewe. Alafu huyo kijana aliyevaa suti mbona anamwangalia sana Zuchu wetu.